Mfumo huu unaoenda kuuzindua leo, utekelezaji wake umekamilika katika halmashauri ya jiji la Mwanza, ambapo kata zote 18 zenye jumla ya mitaa yote 175 zimefikiwa. Jumla ya nguzo 5823 zimesimikwa. Vibao vyenye majina ya barabara, mitaa vipatavyo 8500 vimefungwa. Namba za nyumba 109,330 zimefungwa na barabara zipatazo 9,094 zilizokidhi vigezo zimesajiliwa katika mfumo wa NAPA, yaani National Physical Addressing. Hadi kukamilika kwa mfumo huu kwa upande wa halmashauri ya jiji la Mwanza, yaani wilaya ya Nyamagana, mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 655 na 64,832. Fedha hizi zilitolewa na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa sehemu kubwa, lakini pia upo mpango wa halmashauri ya jiji la Mwanza.
Sisi kama wizara tunatambua maelekezo na maagizo tuliyopewa ndani ya ibara ya 61 ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhusu utekelezaji wa mfumo huu. Mfumo wetu huu ni mfumo mama wa mifumo mingi ya utambuzi. Watanzania wamekuwa wakilalamika kuwa na vimfumo vidogo vidogo vingi ambavyo kila kunapokuja mfumo mmoja tunahitajika kwenda kujisajili. Mfumo huu ni mfumo mama na tumeweza kuunganisha na mifumo mingine. Tumeweza kuunganisha na mfumo wetu wa afya, tumeweza kuunganisha na mfumo wetu wa vitambulisho NIDA, tumeweza kuunganisha na mfumo wetu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA kwenye TIN number. Lakini kwa wale tunaokwenda kusajili makampuni yetu kule BRELA, mfumo huu tumeuunganisha pia. Hivyo pamoja na mfumo, natambua uwepo wa ndugu yangu Mheshimiwa Dr. Angelina Mabula, mfumo wetu huu pia tumeuunganisha na mfumo wa usimamizi wa viwanja, wao wanaita Land Management Information System, na lengo letu kuu ni kuondoa usumbufu ule na malalamiko ya Watanzania. Kama wizara tunayosimamia mifumo yote ya mawasiliano, tumeamua kuja na mfumo huu ili turahisishe maisha ya Watanzania kwenye kuyaendea maendeleo ya mapinduzi ya 4 ya viwanda.
Bila kuwa na anwani hizo ambazo ndizo kama ramani za msingi, utekelezaji wakati mwingine unaweza ukawa si rahisi sana, kwa sababu tunawatambua watu wetu, tunatambua maeneo yetu kwa kufuata mfumo huu. Wataalamu wa wizara yangu wanaendelea na utekelezaji wa jukumu hilo katika halmashauri mbalimbali nchini, na kwa taarifa tulizonazo mpaka sasa ni halmashauri 9 ziko tayari, na hizo ni pamoja na halmashauri za mkoa wa Mwanza pamoja na mkoa wa Dar es Salaam, Dodoma. Vile vile Wizara ya Ardhi ni mnufaika mkubwa katika taarifa zinazokusanywa katika mfumo wa anwani na makazi, kutokana na kutumia taarifa hizo katika kuhakiki na kuboresha taarifa zilizo kwenye mifumo ya usimamizi wa ardhi. Tumekuwa na mifumo mbalimbali ambayo tumekuwa tukiitumia, lakini kwa uwepo wa mifumo hii ya utambuzi wa anwani za makazi, sasa pia inakwenda kuuisha kumbukumbu na taarifa zetu katika mifumo ya usimamizi wa sekta ya ardhi. Kwa hiyo kitendo cha leo katika kuzindua bado inatoa msisitizo mkubwa kwamba wananchi waweze kushiriki kwa karibu sana, waweze kutambua, kwa sababu inakwenda kutoa faida nyingi katika utekelezaji wake. Lakini sasa hivi kwa sababu anwani ya makazi itakuwa inatambulika, mzigo utakufikia nyumbani. Hapo utakuwa umesave muda ambao ungepoteza kwenda kufuata mzigo wako, na utakwenda kupokea ukiwa nyumbani. Kwa hiyo hiyo ni maendeleo ambayo nchi yetu inakwenda kupiga hatua.
Jambo lolote jipya, iwe anwani ya makazi, iwe sensa, elimu inahitajika kwa wananchi.
Wananchi wetu hawana tatizo la kusikiliza viongozi wao, lakini elimu itolewe kwa undani sana kama ambavyo wenzangu waliotangulia kusema wamefanya. Na hii elimu kama mlivyofanya nyi wa Mwanza, sio tu mmejielimisha kule juu, lakini mmeelimisha na viongozi wa serikali zetu za mitaa na vitongoji. Hawa ndio wanaishi na watu kila siku. Lakini kama kuna haja ya kupata taarifa zaidi, viongozi wanaohusika pia wawe tayari kutoa taarifa zilizo sahihi kusudi wananchi wetu wasidanganyike na maelezo mengine yote yale. Hili ni jambo la maendeleo, kuanzia hizo anwani za makazi, sensa kwa maendeleo ya watu, pia zote ni vitu muhimu sana. Lakini pia nipongeze kutumia wataalamu wetu, kwa sababu juzi tulipokuwa kwenye ofisi ya waziri, ingekuwa kweli tufanye sisi wenyewe kwa kutumia hiyo taratibu, pengine tungeshinda kwenda mbali. Lakini vitu kama hizi nguzo, vibandiko kama vijana wetu wanaweza kutengeneza kupitia VETA na nini, hakika tunaweza kulifanya hili zoezi kwa urahisi zaidi. Na mimi ningetamani sana kama ingewezekana, kabla ya sensa mwezi Agosti mwakani, hizi mambo ya anwani yakawa yameisha, hata sensa ingekuwa rahisi sana. Sasa mimi sijui tutakaa na wenzetu tuone ni namna gani inawezekana, lakini najua inawezekana.